Namna katika taarifa yetu nyingine, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omutatah na mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya wamepinga hatua ya kampuni ya kusaga sukari ya Mumias kuidhinisha kampuni ya New Busia Outgrowers Company ama BOCO trekta za kusafirisha miwa 20 ambazo zilikuwa zinamilikiwa na kampuni ya zamani ya Busia Outgrowers Company kwa kile wanadai kwamba kampuni ya New Busia Outgrowers Company imesajiliwa na watu binafsi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Viongozi hao kutoka katika kaunti ya Busia wametilia shaka uwazi wa utendakazi wa kampuni ya New Busia Outgrowers Company ambayo usimamizi wake unapanga kupokea tingatinga za kusafirisha miwa sita hiyo kesho, kati ya trekta 20 ambazo wanadai Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale, na seneta Okiya Omtatah wa Busia kuwa zilichukuliwa na kampuni ya kusaga sukari ya Mumias.
Fuate sheria, kuna mambo ya public participation, kuna nini. Kama wanataka kweli kufanya biashara vile mheshimiwa amesema, tuite mkutano, wakulima wajadiliane na tuelewane, na pia tueleze hii New BOCO na BOCO tofauti ni nini na uhusiano ni gani. Sababu vile mambo iko saa hii, naona kwamba mali ya umma inahatarishwa, itaenda kupotea, na sisi hatutakubali mali ya umma ipotee. Mumias ifunge breki, ituwakilishe tuweze kuelewa ni nini inaendelea. Nimejaribu kuuliza ma MCA area hiyo, sijapata hata mmoja anaelewa nini inaendelea.
Ni viongozi wa New BOCO na raia kidogo, sababu hawajaongea na wakulima. Wakulima wengi, mimi nimekuwa eneo bunge, mkutano umeandaliwa eneo bunge la Nambale hapo Nambale Market kesho, na wakulima wengi hawana habari. Hao wanasema wanataka wa receive tractor ndio wakuje waite mkutano. Sasa wewe ukireceive, una receive kama nani na una idhini ya kuweka kidole kusaini bank account? Hiyo ndio swali tunaojiuliza. Mali ikiletwa, viongozi wa usalama ambao ni DCC wetu, ACC na OCPD police, tunasema hii ni mali ya raia. Mtu asikuja kudanganya kwamba ni mali ya kibinafsi. Watoe evidence kuonyesha kwamba New BOCO ndiyo ilinunua hizi tractor. Kitu ya kwanza kama ni zao.
Mbunge wa Nambale Geoffrey Mulanya na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah wakiitaka kampuni ya Mumias kuendelea kuzishikilia tingatinga hizo hadi wakati ambao viongozi kutoka kaunti ya Busia, wakazi wa kaunti hiyo na usimamizi wa kampuni ya New BOCO watakavyokubaliana ni jinsi gani trekta na faida iliyotokana na tingatinga hizo itakavyotumika kwa manufaa ya wakulima wa kaunti ya Busia.
Na vile mheshimiwa amesema, tujue hizi tinga zimetumika vipi, kama zienda kama ziko mpya sasa zimechakaa, zimetumika vipi na mapato ni gani?
Tulikuwa na mkutano kwa ofisi ya NGCDF Ijumaa iliyopita. Wakulima wakupe mandate kwamba sasa wewe endelea, sababu from 2012 wakati waliform New BOCO wajafile returns kwa Registrar of Companies. Nilisearch na mwenyewe akakiri. Ndio sababu hata kufungua account hawezi fungua. La pili, mbona kampuni imechange from BOCO ambayo ilibuniwa na Treasury to New BOCO ambayo ni private by the Treasury for the benefit ya mkulima wa kawaida? Swala tata ambalo kama viongozi tunataka hawa Omuse na wenzake ambao wana spearhead hii launch ya kesho wajibu. Sio ati ni speculation, ni swala ambalo mimi mwenyewe nimekaa nao na wamekiri mbele yangu na nimewauliza masuala haya, na mheshimiwa senator amepata mwaliko.
Aidha, wanaonya kwamba iwapo tingatinga hizo zilizotokana na jasho la mkulima wa miwa katika kaunti ya Busia zitatumiwa vibaya kwa manufaa ya watu binafsi, basi huenda sheria ikachukua mkondo wake.
Na Mumias, tafadhali tufanye biashara ambayo inajulikana, biashara ambayo ina manufaa ya mwananchi, sio manufaa ya watu binafsi ambao wamejipendekeza mbele. Na kwa hayo machache, ninaomba kwamba hii mkutano ya kesho Mumias iairishe, na kama jambo lolote litatokea ambalo litafuja mali ya wananchi, tutakabiliana nao vibaya sana. Wawachane na hii maneno ya kesho, waite viongozi wote wa Busia tuelewe nini inaendelea, sio kututumia barua saa ya mwisho kusema kuja tufanye jambo fulani.
Ndio hiyo nasema kama Sauti ya raia, sauti ya mkulima, viongozi ambao tumechaguliwa, tunasema kwamba kesho, ingawaje mimi nilialikwa, Mheshimiwa Senator pia alipata mwaliko, lakini tunajiuliza hawa wanatualika wako na authority gani? Sababu hawana representation ya mkulima.
Na kama kampuni ilikuwa wound up vile wanasema wanadai, basi hiyo pesa lazima ilirudi kwa mikono ya umma, na hiyo matinga ilirudi kwa mikono ya umma. Na New Boko, hata malogbook sidhani inasoma New Boko. So hizi tutaomba tu hiyo vitu, hao watu wasiendelee na hiyo mikutano, Mumias iendelee kama tinga ziko iendelee kuzishikilia. Tufanye mkutano tujue nani ataweza kuzipokea na tutaendelea namna gani.
Kulingana na Stephen Omuse ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya New Busia Out-growers Company, anasema kwamba wao wanafuata sheria vikamilifu na ni tingatinga 13 pekee ambazo zilichukuliwa na kampuni ya Mumias, huku wakitarajia kupata tingatinga sita hapo kesho. Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, Nairobi.